Kitu ambayo mimi nasikitika na Watanzania wote tunasikitisha ni kwamba uwezo mdogo wa waamuzi wetu wa Tanzania. Namna gani tutabadilisha uwezo wao na tumeongezea uwezo wale ambayo wana uwezo. Natakiwa concentration yetu tupelekea kuchezesha mpira mzuri. Namna gani tunapeleka mpira mzuri? Tunapopewa nafasi tusifikirie shangazi wala baba mdogo, tufikirie kitu ambayo iko mbele yetu. You have got chance of 90 minutes. Dakika 90 natakiwa uwe mtu mkweli wewe. Kama huko mkweli hutafikisha kokote because unavunja sheria. Because wewe unataka Juma ashinde, lakini mshindi ana Joseph, ana halali ya kushinda, anafunga goli mbili, unakataa Joseph goli lake mbili, unaruhusu goli ambayo offside. Hayo ndio mimi nitabambana kabisa mpaka naingia kaburini mimi. Na lakini hiyo inahitajika msaada mkubwa sana ya TFF. TFF, they should support us. If they support us, all waamuzi tunaingiza mkononi kwao. Na mimi nahakikisha through my experience, we will zaa watoto wazuri sana. We will have the best referees in Africa. If they give me a chance. If they give me a chance. I know siri mingi sana. Mimi Mungu amenijalia nimechezesha all over the world. Europe nimekwenda kuchezesha, Far East nimekwenda kuchezesha, Arabuni nimekwenda kuchezesha. Yani almost 90% world ambayo wanacheza mpira nimekwenda kuchezesha. Ninayo experience hiyo. Nataka ni share experience na nyinyi. Inshallah Mungu akitujalia Tanzania itabadilika na tunakwenda juu inshallah. Salamu alaykum.
Mwenyekiti, samahani kwa kuuliza, lakini wengi wakikuona kwenye TV wanaweza wakasema mwenyekiti, umri wako labda umekwenda, utendaji labda unawakilishaje kwenye utendaji?
Mimi umri yangu imekwenda, lakini mtu ambaye anashinda hana uwezo ile yuko hospitali. Mimi nani ameniona mimi niko kwenye wheelchair? Kuna mtu ameniona mimi niko kwenye wheelchair? Na kama unataka mimi umri yangu bado, njoo kila asubuhi nafanya mazoezi National Stadium na train referees. Njoo pale utajua kama mimi naweza au siwezi.
Kwa sasa hivi kwa anaye kuangalia anaweza akasema una umri gani?
Sasa hivi I have got 62 years.
Okay.
62 years. Lakini once I was young, I was doing the job properly. That job which I was doing probably still is on my mind. Na ni kweli nataka nifanye hayo. Hayo ambayo nilikuwa nafanya mimi kiwanjani, nataka waamuzi wote Tanzania wanifuate mimi, na niko tayari kufundisha.
Sawa, mwisho, frati hizi za mikoa na wilaya zimekuwa na migogoro mingi sana, tutarajie nini?
Ndio. Hii mkutano ya kwanza tunafanya na hawa ambayo wamenichagua. Sharti yangu kubwa ni kila mmoja aweke silaha yake chini, uchunge, yani enemy yake, uadui yake aweke pembeni, tuanze daftari mpya. Because without referee Tanzanian football tunapoteza muda tu. Sasa mimi siwezi kupoteza muda yangu, nina akili yangu tamamu na referee aharibike. I will stand for that inshallah, na tutafanya vizuri sana.